Leo nataka kujulisha kwa nini mademu wa ocha hukwachua mimba tu hivyo ufala ufala tu hivi, na kwa nini mademu wa tao hata aishi miaka ngapi kupata ball itakuwa mambo ajabu. Mademu wa ocha hata akikosea ya kwanza, ya pili, ya tatu, I promise you atapata twins. Let's walk out and see how things goes.
Why madem wa ocha wapata pregnancy ama uconceive haraka than madem wa tao ni vile ya uoga, as in madem wa ocha wao waogopa kuface machali wao kuambia, "Hey, hii si poa na hii ni poa." Other than madem wa tao, wao waambia chali yao kitu yenye wanataka, wanatakanga, "Hey, nitashika ball." Wanajuanga periods, wanakuanga wamestart days zao, wanajuanga kenye wanafanya. Other reason ni mademu wa tao wako exposed, wanajua mambo na contraceptives, wanajua story kaa hizo za kukinga pregnancy, za kukinga kuconceive na vitu kaa hizo. Other than mademu wa ocha hawaja learn about contraceptives. Tena wao waogopa, wao wanakuanga na hii mentality ati contraceptives ni harmful, so hawawezi zitumia. That's the reason why wana conceive haraka wakipata pregnancy. So hizo, I think hiyo ndo difference ya mbona mademu wa ocha upata uconceive haraka than mademu wa tao.
Kuna wanakwanga difference, inakwanga mademu wa tao hukuanga wamechangamka, they know a lot, which mademu wa ushago they know nothing about it, wakwanga wamejipanga, it just happens to them, whereby when it happens to them, it just happen, they just doing their life. Where mademu wa tao, they are just the kind of guys, they are brave, they have experiences, they know a lot, which mademu wa ushago they don't know.
Mademu wa ocha na mademu wa nai, the reason why rate ya kupata watoi ni different is kwanza mindset. Mademu wa ocha, kuna hiyo elimu yenye huwa hawana ya kuhusu contraceptives, pills, etc. While mademu wa Nairobi, they have that exposure towards life, towards their lifestyles, so they have to protect themselves so as to be safe and also to be able to build themselves and their careers in future. Also, we also have kipesa pia. In Nairobi, the lifestyle ya the common mwananchi is very expensive. So families have to, or mademu wa Nairobi have to economize as much as possible, which that is impossible when they have kids. Mademu wa ocha now, food is there, kwa shamba that is, water is there, as in all basic necessities are close to them, unlike mademu wa Nairobi.
Mademu wa ushago huwa wanajifurahisha, hawajuangi ati mtu akienda kuna kitu inaweza fanyika juu amelelewa tu hivyo. Okay, mademu wa tao nao hiyo ni biashara kivyao. Huwa wanajua mtu akipata maisha yake imeharibika hapo hapo. Kwa hivyo niendelee na biashara yake mpaka amalize kitu yenye anafanya.